Nasema hivi, Gozo wa Jacaranda ndio kudonjo ndio kudunda. Babu Owino, mimi nafurahia sana ukiongeza miaka mbali Raila Amolo Odinga anazeeka.
Lakini asizeeke akili.
Bila Raila ndio babu, babu ana survive. Sawa? Na raundi, happy birthday babu. Nitakuongeza mkate ingine ni mliwachi huko Shago. Utujenga sisi kama vijana tunakupenda sana, tunakulombo tova. Asante sana.
Samuel ni collaborator.
Wewe huyu Samuel.
Samuel na history and government.
Ni Kasmuel, si Kasamuel.
Wewe Tumeleta tika zinatandaza mlima.
Wana watu wanavaa hii kofia ni wasaliti.
Ongea ongea wewe bwana.
Kwani huyu Raila? Haya, ongea.
Asante sana kwa majina, mimi ni Kennedy Songa Songa. Wacha nisonge na point zangu alafu nisonge niende. Gachagua aende ama asiende? Mimi nataka kusema Wakenya wenzangu, Kenya unasemanga kila siku. Ukiulizwa swali hata unasema Kenya we are in democracy. Unasema Kenya we are democracy. You unaona UDA party, unaona Ford Kenya party, unaona PA iko pale, ODM iko hapa. But Kenya kuna democracy. Kenya tujapata independent ya democracy.
Tenda.
Kama ni uongo, rudi kwa nyumba yako kama uko na simu, ende uangalie democracy ni nini na important ya democracy, alafu rudi uongee na uangalie impeachment ya Gachagua kama mbunge ana play role yake vile democracy inataka. Sababu gani nasema hivi? If you go to Ghana, kuna democracy huko. If you go to South Africa, kuna democracy.
Hata Beryl.
Ghana democracy yake huwezi compare na ya Kenya. Sababu gani? Kenya kama unataka kutoa mtu, unasikia kama party leader anaita ma MPs wako na meeting, na huyo party leader anamwambia MP the following day tunaenda kutoa mtu fulani, wewe ende upige yes ama no.
Karen.
Ukikosa kufanya hivyo, wewe utatoka kwa hii party, hii party ni yangu. Unataka kusema Kenya tuko na demokrasi? Hakuna demokrasi. Demokrasi kama tuko nayo, we have right kusema leo hii Rigathi Gachagua unaenda na huyu Rigathi Gachagua amefanya nini na nini na nini na nini, na Rigathi Gachagua apewe time yake ya kuongea, na tuanze kufollow Rigathi Gachagua one by one. Tukimshinda Rigathi Gachagua na points na kubali, Rigathi Gachagua anachukua tu vitu zake mpaka Mathira mahali alizaliwa huko. Hata akienda nyumbani ako comfortable, anasema kweli, mimi nilienda nyumbani juu ya 1 2 3. Unasikia vizuri? Lakini wacha kupeleka mtu nyumbani juu alisema ni mlima. Unasikia hapo? Nasikia mtu amesema Rigathi Gachagua, acha na amsupport Rigathi Gachagua. Mimi napiga tu demokrasia yangu. Nasikia mtu anasema hadi Rigathi Gachagua ameleta ukabila. Let me ask you one thing. Kuna mtu alizaliwa 19 kwa hii bunge. Kuna mtu alizaliwa 1961 hapa. Kenya tulipata independence 1960. Republic 1963. 1964 tukapata republic full independence sasa. Hapa kwa bunge kuna mtu alizaliwa 1968. Kuna mtu alizaliwa 1970.
Okanga.
Nasema tukienda sana hapa bunge kuna watu wamezaliwa 19 early 80s. Na within early 80s mambo ya ukabila ilikuwa ukweli ama si ukweli? It means Rigathi Gachagua pia alizaliwa akapata ukabila. Lakini Kenya naweza sema ni kampuni vile Gachagua mwenyewe alisema.
Eh, hawa.
Sababu hii naweza sema ni kampuni, angalia Moi regime. Moi tunasema Luoland tulikuwa nje because tulikuwa opposition leader. Kweli ama si kweli? Hakuna independent, hakuna si independent, hakuna development tulikuwa napata. Western hawakuwa wanapata independent. Una nini? Development. Unasikia hapo vizuri? Because walikuwa wameshachukua Kenya kama kampuni, unapewa according to vile umepiga kura. Unasikia hapo? Sasa Rigathi Gachagua akisema bwana ongea. Akisema Kenya ni kampuni. Unasikia vizuri? Tuwache kuangu huyu kijana. Na mimi kinaweza sema about impeachment ya Gachagua, Gachagua, hakuna watu na blame kama wa Kikuyu.
Eh, hawa.
Hakuna watu na blame kama MPs wa Kikuyu. Sisi kama watu wa kutoka Nyanza tunaweza kosana vile tunakosana saa hii, lakini nikiona Raila kwa debe nasema baba, nimekupigia mara mingi, lakini baba wewe ni baba, bado nakupea tu.
Dakagochi siwezi mpigia.
Unasikia hapo?
Siwezi mpigia. Mane walo.
Vile narudi nasema mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani, wewe nyamaza, utaongea.
Alie tena.
Mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani, hata kama anafanya nini, hata kama anahara, bado mtu wa nyumbani.
Tena alie.
Hata kama mwingine anasema analia, bado atalia tu na hiyo kura yangu.
No.
Lakini Wakikuyu hawa vijana kutoka Central, Kimani Ichung'wah, huyu women rep wa Nyeri, huyu gava, huyu Rigathi Gachagua alimsaidia kwa harusi yake mpaka akampea pesa.
Akampatia bibi.
Bwana, ni uchungu sana. Kama mimi ni Jaluo na mimi mwenyewe ndiye niliona uchungu Rigathi Gachagua, nikiona wabunge kutoka Central kweli wana celebrate Gachagua must go. Nikimalizia nasema hivi, kumbuka hata Matthew ukisoma, Herode alikataa,
Eh?
Alinawa
Herode alinawa, aliuliza watu, huyu jamaa tutamchapa na tuwache.
Messi amefanya nini? Otima ngo.
Unasikia vizuri? Watu wakasema tu akufe. Akasema kati ya Yesu na Barnaba unataka nani?
na Barnaba. Muizi sasa tunatoa Yesu tunawacha muizi.
Wakasema wanataka Barnaba.
Bwana wewe ni mtu wa Biblia, ulisoma science.
Wakasema utafuata, nitafanya vile wanataka juu walikuwa majority.
Sana hii story.
Ninasema hivi, unaona hii kitu,
Eh, bwana ulisoma CRE bwana. Eh.
Pika umelewa.
watu wa Mount Kenya wasiblame watu wa ODM.
Jamaa alisoma CRE.
Watu wa ODM walisahau ni Kimani Ichung'wah, waliulizwa na watu wa ODM, unataka Gachagua ama unataka ende?
Mnataka Yesu ama Ruto?
Unasikia hapo? Wakasema tunataka ende.
Eh, hawa.
Na kama watu ODM wanatoka Nyanza, walifuata kitu lakini Kimani Ichung'wah alisema. Sasa Rigathi Gachagua, kama utatolewa hiyo usilie Wajaluo, watu ODM, hiyo msalaba pelekee Kimani Ichung'wah na wewe rep ya kwenu.
Lia watu kwa kweli. Alia Murema.
Sisi we are clean na tumejaribu kudefend wewe, lakini watu wenu ndio wanasema wewe ni mbaya. Sasa tutakusaidia nini? Na sisi pia hatuna nguvu.
Tuna uwezo.
Wewe ng'ang'ana na watu wako, na kama watakupeleka nyumbani Rigathi Gachagua, mtu ya kwanza umake sure ameenda nyumbani 107 ni Kimani Ichung'wah na wale wengine wote.
Asante. Sawa sawa. Sawa, tunapungua kidogo. Sawa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba Wood Fanga.
Nasema hivi, goza wa Jacaranda ndio kudonja ndio kudunda. Babu Owino, mimi nafurahia sana ukiongeza miaka mbali Raila Amolo Odinga anazeeka.
Lakini asizeeke akili.
Bila Raila ndio babu ana survive. Sawa? Na raundi happy birthday babu, nitakuongeza mkate ingine ni mlawachi huko Shago. Utujenga sisi kama vijana tunakupenda sana, tunakulombo tova. Asante sana.
Samuel ni collaborator. Rigathi Samuel na history and government.
Wewe huyu Samuel. Ni Kasmuel, si Kasamuel.
Wewe bado Raila
Imepotea.